Akasilimu. Ikapita al-Aqaba thania, akalingania wakasilimu, ikawa watu waingia katika Uislamu. Mwisho na Sayyidina Umar naye akasilimu baada ya kupita dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu aslimu, ajalie aslimu moja katika wawili, ima Amr bin Hisham au Umar bin Khattab, ima aslimu Abi Jahli au aslimu Sayyidina Umar, sababu wote kwa adui ni sawa sawa kwa Mtume. Lakini Mungu akajalia ile kabuli ipite kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akaslimu na Uislamu ukapata nguvu. Lakini Wakureshi wakawa wanawatesa wale waliomwamini Mtume, wanawaadhibu, wanawaua kama alivyouawa mamake Ammar ibn Yasir, alipigwa na mkuki katika nafsi yake, kama alivyoteswa babake alipopigwa mboko akiwa kwenye jua, kama alivyoteswa Ammar ibn Yasir, wakipigwa, wakifungwa, wakiadhibiwa, kama alivyoteswa Sayyidina Bilal ibn Rabah, kama alivyoteswa kina Mus'ab na maswahaba wengi walipata tabu sana katika safari kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona ni wagure wende Habasha, wakagura taka amani kwa mfalme wa Habasha Al-Malik Najashi, na wakatiliwa fitna pia kwa ufupi kule, lakini wakaeleza kuhusiana na Nabii Isa. Akamwambia mfalme kwa hawa Waislamu mtukana Nabii Isa, mtukana mama yake Nabii Isa. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib akasomea suratu Maryam, akaonesha namna gani Uislamu unavyomtambua Nabii Isa na mazazi yake yalivyoelezwa kwa vizuri katika Qur'ani, na kutambulikana kwa ni Abdullah, kutambulikana ni Rasulu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Najashi akaelewa, inni Abdullahi atani alkitaba wajalani nabiyya wajalani mubarakan aina ma kuntu wa usani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam akun jabbaran asiya. Akafahamu Najashi kwa huyu na hawa watu ni wa kweli kabisa. Akaambia baina yetu sisi na nyinyi kama hunu tu mtu anasoma katikati. Wakatoka wakaamrishwa Mtume agure, atoke Maka aende zake Madina. Wakagura, na katika kugura peka na tabu, ika mke hugura mume huzuiliwa, mume hugura mke huzuiliwa, mtoto hugura mzazi huzuiliwa, mzazi hugura ili kuwatesa tu, ushindwe kuondoka. Wewe mume utaondokaje na mke wangu? Au mke nitaondokaje mwache mume wangu? Au baba nitaondokaje na mtoto wangu? Ika sasa wateswa ili wengine huzuiliwa mali yao, gura wewe tu, wewe umekuja hapa swaluka, huna kitu, umetajirika hapa Maka, Maka ndio kutajirisha, utaendaje na pesa zako Madina? Wengine akapokonywa pesa zao, wengine akapokonywa ardhi zao, wengine akapokonywa mashamba yao. Yalikuwa mateso makubwa sana, lakini kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya mtume na kwa sababu ya dini hawakujali mali, hawakujali nyumba, hawakujali ardhi, hawakujali hata mtu, hakujali jamaa yake. Wengine wamesafiri, yeye Muislamu, wazazi wake makafiri, lakini wakaondoka hivyo hivyo, wakagura kwa siri, na naye hushikwa, huadhibiwa. Hata Sayyidina Suhaib alipokuwa anataka kutoka, wakamwambia hutoki hapa mpaka mali yote hayo utoka nao tuache sisi hapa. Ukitaka utoke, utoke bila mali. Akamwambia shida yenu ni mali, chukueni mali. Na kama shida yenu ni mimi nisitoke, basi mimi nina vembe hapa na mimi ni hodari kulenga, nitalenga mtu mmoja mmoja hapa mpaka mtakapokunifikia mimi, nitakuwashaua watu kadhaa, idadi ya zembe zangu kila jembe kitapiga mtu. Na basi tutachia mali, nenda tu. Ndio Mtume akasema rabiha al-bay'u Suhaib, rabiha al-bay'u ya Suhaib, umepata faida biashara yako, umepata faida biashara yako. Mungu akasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, akabashiriwa pepo. Waliotoka walikuwa wanatoa nafasi zao, walikuwa Sayyidina Mus'ab bin Umair, na akani mwalimu kule Madina, ila kuwafahamisha dini na kuwafundisha dini. Ni mtu alikuwa tajiri, alikuwa akiishi maisha mazuri kule kwao.
Lakini pia naye akatoka kwa taabu, mpaka nguo za kuvaa hana. Mpaka Sayyidina Mus'ab alikufa naye maskini, nguo ya kufunika sanda mwili mzima hana, ikifunika sehemu ya juu, ya chini huwa wazi, ikifunika sehemu ya chini, sehemu ya juu iko wazi. Mpaka Sayyidina Abdurrahman bin Auf alipomwona akalia, sasa nahnu qaumun, sisi ni watu tumechukua na tumelipwa mazuri yetu hapa duniani, lakini angalia huyu bwana anavyoondoka, hali yake ameondoka vipi? Hawa mambo yao yamewekewa akhira. Nahnu qaumun ujilat tayyibatuna fi hayati dunya, sisi kwisha tushalipwa hapa duniani. Kwa sababu Abdurrahman bin Auf si matajiri tu raha, lakini hawa watakwenda kulipwa akhira. Namna watu walipopata taabu kwa vile hijra wakagura, na Mtumi kama tulivyojua akapita kwa Umu Ma'bad, akifika huwa kuna chaka, lakini Mtumi sasa alipoingia kwake akamshika mbuzi akampapasa, maziwa yakatoka mengi, wakanwa. Sura za Mtumi nzuri. Alipotoka Mtume akafuatwa na Suraka bin Malik. Alipofika njiani Mtume akamwapiza Suraka, akazama farasi wake, niombe Mungu. Mtume akamwambia Mungu, akatoka kenda tena akazama tena mara pili zaidi, mara tatu, kwa sababu Suraka alikuwa na tamaa, mtu atakaye kumleta Sayyidina Abubakar au atakumleta Mtume akiwa hai akiwa amekufa atapata ngamia 100. Akana tamaa hiyo pesa, lakini hakuweza. Mtume akamwombea Mungu, akaomba amani kwa Mtume, akaandika Mtume akaandika barua ya amani, naye akasilimu. Akamwambia nitakaye kumuona yeye waje kukufuata, nitamwambia sikuona mtu na kuna mtu, nitarudisha mimi. Mtume akamwambia onaje Suraka, siku nitakapokushika Kisra, nitakapokushika Furs, na wewe siku hiyo ukaveshwa bangili za dhahabu mbili, ukaveshwa nazo, ukapewa na dhahabu, uonaje sikio za mfalme ukapewa wewe? Akasema Kisra serikali kubwa. Kama leo mtu akwambie waonaje siku utakapoingia Amerika wewe, utakapoingia Amerika mali ya Trump ukaandikiwa wewe yote, uonaje siku hiyo? Wewe maneno ni mashehe nyinyi, mwazivuta nyinyi au? Akamba Kisra serikali kubwa kama hizi? Akamba naam. Naam. Na ikaenda mwisho Suraka ikafika katika khilafa Sayyidina Umar bin Khattab, akaenda akafutahi mji wa Furs, na Sayyidina Umar akachukua ile mikufu ya dhahabu, akachukua bagi za dhahabu, akahesabu kwa wapi Suraka. Ndio kama hii ni ahadi ya Mtume kwa wewe, hizi katika ghanima hazimo hizi, katika kuganyiana hizi zako haswa. Ghanima utapewa kando, hii ni imeahidiwa na Mtume tukupe wewe hizi. Suraka alilia na akazidi imani na yakini kujua mambo ya Mtume ni kweli akisema kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Madina, na huku Ansar wakimngojea wakipanda juu ya mitende, mpaka Mayahudi wakipanda juu ya mitende juu ya nyumba kumwangalia Mtume. Wapi Mtume? Mara wangana kivuli kwa mbali chaja. Sasa huyo ndo Mtume. Mayahudi akamwambia jamaa, hadhukum ya Bani Qila, hadhi yenu hii, bakhti yenu hii ni yaje Bani Qila. Ila zubana Ausi na Khazraj, zubana Ansar. Mtume alipoingia akasherehekewa kwa kasida maarufu tu, albadru alaina bithaniyati wada wajaba shukru alaina ma daa lillahi, wanawake watoto wapiga. Sasa mtu watu walipoingia, Mtume ni mtu mtawadhi, Mtume afuatana na Sayyidina Abubakar. Sasa watu watakujua Mtume ni Sayyidina Abubakar au Sayyidina Abubakar ndio Mtume. Hawa wawili, mmoja ni Mtume, Mtume ni yupi? Hakuingia kama kawaida mfalme, utajua kia mahali nguo zake tofauti, kipando chake tofauti, mkazunguka mheshimiwa akija utajua wewe bila kuambiwa. Lakini watu wakashindwa kujua baina Sayyidina Abubakar na Mtume, Mtume ni yupi? Lakini kwa jua ni kali, Sayyidina Abubakar akafunika Mtume kama kivuli hivi, kama mwavuli, kiguo juu ya kichwa cha Mtume, ndio watu watakajua huyu mwenye kufunikwa ndio Mtume. Sasa akajulikana Mtume. Mtume akaingia, kitu cha kwanza ndani ya Madina, Mtume aliulizia mahali pa msikiti kujengwa wapi. Akajenga msikiti, Uislamu ukaenezwa ndani ya Madina. Hii safari yote tumezungumza kwa ufupi, ni safari ya al-Hijra. Na katika hili siku ya leo ya Ashura ya mwezi mtukufu huu Muharram, ndiyo kulipatikana kuokoka Au kuokolewa Nabii Allah Musa na akagharikishwa Firaun, ilikuwa na wakati huu. Na Mtume alipoingia Madina liliona jambo hili, alifika aliona Mayahudi wafunga, akamwambia mbona mafungo yenyewe kwa siku kubwa leo, siku adui ya Mwenyezi Mungu anaangamizwa, na Mtume Mwenyezi Mungu akaokolewa. Akasema nahnu aula bi Musa minkum, sisi Musa ni wetu zaidi, sisi Waislamu Musa ni wetu zaidi kuliko nyinyi Mayahudi. Mtume akafunga, akaamrisha na watu wafunge. Na Firauni ni yule alikuwa mtakabir, alijidai ni Mungu. Na Firauni lilompata ni mapizo ya Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alimwapiza, Rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudhillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al-alim. Mungu nini? Qad ujibat da'watukuma wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Wajawazna bi bani israila al-bahra faatba'ahu fir'aun wa qaumuhu baghyan wa adwa. Mwenyezi Mungu akisema Nabii Allah Musa akamwapiza Firauni, kama Mungu umepatia Firauni na watu wake mali, dunia, hawa hatorudi nyuma. Utakarudi nyuma mtu mwingine ule utajiri humpoteza mpaka mpo kwenye ile pesa. Watu wengine ile afya humpoteza mpaka apate ugonjwa. Rabbana tumis ala amwalihim, Mungu afute akoseshe mali, kaza nyoyo, wape dhiki, hawaamini mpaka ni adhabu. Mungu kama nitawajibisha kuomba dua na kujibishwa kwa miaka 40. Aliomba dua Nabii Allah Musa, aliyoitikia amini ni Nabii Allah Harun. Baada ya miaka 40 majibu yake kwenye yale sasa ya gharaq. Kaambia toka wewe usiku, fasri biibadi laila, nenda usiku, innahum mughraqun, hawatakatishwa tu. Katoka usiku Nabii Allah Musa. Firauni akasema kimbia huyo, tumfukuze, innahu la shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaidhun. Ki watu kidogo tu tutia dhiki sisi, tukizisaga saga hizi mara moja ya upuzi wao kaisha. Sasa humfuata kummaliza Musa, kumbe ndio kujimaliza yeye. Mwenyezi Mungu akaja siku hiyo, watrukil bahra rahwa, bahari imetulia, haina mawimbi, haivuti, sema hakuna gharka hapa. Labda piga fimbo yako. Kapigwa fimbo, bahari kapasuka katikati, na hiyo ndio mara ya kwanza na ndio mara ya mwisho bahari kupasuka, maji yakasimama kama ndio ukuta bloki, maji kutoka lini kusimama, lakini akasimama na ikatoa njia na ardhi tena ikakavu chini. Nabii Musa akapita yeye na jeshi lake. Alipopita amefika katikati, na huku Firauni na yeye na jeshi lake nao wafuata. Ah, jamaa, inna la mudrakun, jamaa tushashikwa sisi. Watu wa Nabii Musa, Bani Israeli akasema sisi tushakutwa leo. Nabii Musa akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, niko na Mungu, Mungu ataniongoza, msijali nyinyi. Akapita. Wale wamaliza kutoka Nabii Musa na jeshi, huku bahari nyuma ya funga na kule bahari mbele ya funga. Huku Firauni amekuwa katikati, amekuwa sahani ya wali, amezungukwa mbele, hawezi kwenda na kurudi hawezi. Ah, kabisa alana amantu billadhi amanat bihi banu Israili, ule Mungu wa Israeli walimwabudu, sasa namwamini yuko huyo Mungu sasa. Alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Sasa ndio waamini na kutoka siku zote umeasi. Na Mtume asema alikuwa atakuomba tauba pale Firaun kwa hali ile, na ndio tabia binadamu, ukifika temu huzama hivi hufa, atakumbuka yote mazuri, atakumbuka mabaya yake yote. Lakini Jibril akachukua mpande na mtanga lile la bahari akamwakiza Firauni, akamwambia hakuna hapa kuamini sasa. Maana Jibril mwenyewe alikuwa mkali na Firauni, sema hakuna kuamini sasa. Sasa kipa nafasi, Mungu ni rahimu, nikimwacha akiomba tauba Mungu atamkubalia, mwache ndio hivyo hivyo. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutakuokoa wewe Firauni, unajika Tutakuokoa wewe bibadanika, wengine sana mwili wako, wanasema la, hiyo itakuwa ni taakidi, si taasisi. Na siku zote taasisi au la mina taakidi, itakuwa maneno yatiliwa nguvu, tutakuokoa wewe na mwili wako, maneno yale yale. Hapa badanika maana bidirika, ndio katika ajabu na si kitu rahisi. Akaokolewa yeye na kanzu yake. Na kawaida baharini aokokae azamaye aokokae haokoki na nguo, lakini Firauni vile alivyozama ni ndivyo alivyopatikana vile vile na nguo yake. Ikani ajabu ya kwanza kuokoka na nguo yake mwanzo. Ajabu ya pili akawa haozi, hakuna dawa iliyotiwa, hakuna sindano yapigwa, hakuna kemikali yote yatumika. Hawa wetu waliokuwepo wamekuwa muda fulani, kisha baadaye amepoteza. Siku zote pigwa masindano na madawa ya kutooza. Ule dawa yake ni Mungu tu. Kwa Firauni unajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, ule atakayekuja naye azingatie kuona mambo aliyopata Firauni. Aka Firauni amebakia miaka katika ahramu za Misri, watu wanaenda kumwangalia Firauni yuko tu, ili watu wazingatie. Kwa hiyo ni siku kubwa sana hii kuokolea Nabii Allah Musa, na siku ya leo ndio siku aliowawa Sayyidina al-Husaini, yaumu Karbala, siku ya Karbala. Na kwa vile ilivyochafuliwa na Mashia, mpaka mtu kizungumza habari ya Karbala Sayyidina Husaini Shia yule, lakini Sayyidina Husaini ni wetu sisi. Sayyidina Husaini ni wetu. Sayyidina Husaini ni mjukuu wa Mtume. Sayyidina Husaini mtoto wa Sayyidina Ali. Sayyidina Husaini ni Ahlul Bait. Sayyidina Husaini katika ni watoto ni kibari sahaba, ni sighari kibari sahaba, ni katika masahaba wale wadogo walikuwa wakubwa ni hawa, lakini wadogo wao, lakini katika masahaba wakubwa katika wadogo ni yeye, ni mmoja wapo, na Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Umar, na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hawa katika masahaba ni wadogo wao, lakini ni wakubwa. Ndio siku aliowawa Sayyidina Hussein. Na sababu kubwa ya kuuawa alikuwa hakubaliani na uongozi wa Yazid ibn Muawiya, na alileta siasa hili ni Muawiya, ya kwa kuwa Sayyidina Hussein akubaliane na khilafa ya mtoto wake Yazid, lakini Sayyidina Hussein akakataa, kwa sababu Yazid hakuwa mtu mwadilifu, hakuwa ni mtu mwaminifu, hakuwa ni mtu mkweli, hakuwa mtu mwenye dini, hakuwa pigania khilafa kuongoza kidini, alikuwa anapigania kama anavyopigania mtu ufalme. Kisha na waliomzamisha ni hao hao wanaomlilia, wajipiga makofi, wakijipiga na cheni, wakipiga na visu. Wao ndio waliomuua Sayyidina Hussein, sababu ni wao. Maka alimuita kama ndio Iraq, ndio kwetu sisi, tutakutetea sisi, sisi tutakuhami. Hussein akatoka akenda, kauliza ndugu zake kina Aqil, kauliza mami zake, vipi jamaa huko? Akamwambia la, wale qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alayk, wako na wewe tu, lakini hawa watakuua tu. Wakifika wakatangua ile ahadi yote. Na hakuwa Sayyidina Hussein peke yake alomkataa Yazid, maswahaba watukufu wote walomkataa. Kina Abdullah ibn Umar alikataa na wengineo. Sayyidina Hussein akaambia wale watu, rudini zenu, atakaye kurudi arudi, atakubakia na mimi abakie. Vita ni vikubwa na ile jeshi ni kubwa, sisi hatuliwezi. Atakayekubakia na mimi atakufa shahidi. Sasa grupu yote ilifuata, wakabe watu kama 70 na kitu kidogo tu, na wakaingia katika vita. Sasa Hussein akapigana kwa ushujaa, akamnyima maji, wakafanya kadhaa. Sasa Hussein, makosa langu ni nini mimi? Nimekhalifu dini, nimekhalifu sharia? Kamba la, sisi leo tutakumaliza tu. Wakamua Sayyidina Hussein na jamaa zake na watoto wake na familia yake. Waliokoka ni kidogo sana, ni Ali Zain al-Abidin na Al-Hasan ibn Hasan na ndugu yake Zainab binti Ali ibn Abi Talib, shakiki ya Hussein. Sayyidina Hussein ni idadi ndogo katika jamaa zake waliwahi kuokoka, lakini wengi waliuawa, na Mtume alikuwa shabashiri kwa Sayyidina Hussein atauawa na atauawa mahali fulani. Kwa Sayyidina Hussein ameuawa na ameuawa kwa dhulma, na yote ni misimamo ya kwa madamu ni haki, nife kwenye haki. Ndio msimamo wa Sayyidina Hussein, na ndio msimamo wa Nabii Allah Musa. Hata kama Firauni ana nguvu, lakini si Mungu, sikubaliani na yeye. Na ndio msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, tuache mali na kila kitu, Tugure sisi hata kama tutafilisika, lakini tugure kwa sababu ya dini yetu. Na suala tu ni kwa nini Sayyidina Hussein amekuwa mbele kuliko Sayyidina Ali, kuliko Sayyidina Hassan? Kwa nini? Sayyidina Hussein ameuawa dhulma, pia na babake Sayyidina Ali ameuawa dhulma, lakini Sayyidina Hussein alioa kwao, akamzaa Ali Zainul Abidin, yeye ameoa kwao, na mtoto Sayyidina Abubakar Muhammad bin Abi Bakar pia alioa kwao, na Abdullah bin Umar alioa kwao. Sasa wao wamekuwa mtetea, hamtetei ni dini tu, pia mtetea ni siasa, ni siasa za Kirani, nguvu zote hizi siasa za kule, kwa sababu ni shemeji yao, ni mkwe wao, ni nani wao. Sasa mambo ya kinyumbani yale pia nayo yachangia, kwa sababu mtu akiuliwa mtu wa kando husikii uchungu sana kama kuuawa mtu wako wa nyumbani karibu. Maana kama kumuona uchungu akamuona uchungu Sayyidina Ali, akamuona uchungu Sayyidina Hassan, akafanya msiba mkubwa kuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa msiba mkubwa ni Sayyidina Al-Hussein, na pia ni maslaha ya pesa wale wanaofuata kina sisi huku, ni pesa zatumika na pesa zakakuliwa na wenye kula sisi huku. Maana utaona sio wala si suluhisho kama Sayyidina Hussein aliuawa kwa dhulma akachinjwa damu ikamwagika, si suluhisho na sisi kujitoa damu, tu kisu tukapiga tukachukua cheni tukafanya hivi. Haya, Sayyidina Hussein Sayyidina Hassan aliuawa kwa sumu, na wengine wana sumu pia. Sayyidina Ali alikufa amepigwa na panga pasula kichwa katikati, na wengine vitoa vyetu na tupigwe panga la kati. Tutakuwa tumefanya uadilifu, kila mtu humpa taazia yake na msiba, tutashirikiana na yeye. Na leo ndio siku kubwa, ni siku watu hufunga, na Mtume asema siyamu yaumu Ashura ahtasibu ala Allahi ayukafira sanata allati qablaha. Natarajia hii ni siku ya Ashura ya leo, ukifunga Mwenyezi Mungu atakusamehe mwaka uliokuwa kabla leo, mwaka uliopita, mwaka jana utasamehewa madhambi ya mwaka jana, utasamehewa kwa kufunga siku ya Ashura. Mwenyezi Mungu atujalie kwa mwaka huu mpya wa Hijra tubadilike, tugure kwenye maasi, tuende katika toa, tugure katika tabia mbaya, tuende katika tabia nzuri. Mwenyezi Mungu atupatie msimamo kama alivyopatia msimamo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Mtume atupatie, Mwenyezi Mungu atupatie msimamo kama alivyompatia Sayyidina Musa na Sayyidina Harun. Mtu afuate msimamo mustaqima, wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Tuwe na msimamo kama alivyokuwa Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun. Tuwe na msimamo kutetea haki, tuwe kama Sayyidina Hussein, ufe kwa kutetea haki. Leo tuonewa Waislamu kila mahali, si Kenya, si nje ya Kenya, si maserikalini, kwa sababu ni wanyonge. Na basi tuache Mungu, haki yetu ni haki yetu, lakini basi tafanyaje? Wenye nguvu ni wao, sisi wanyonge. Mnyonge mnyonge msonge, sikubali kusongwa. Tuangalie namna gani tutajitatua katika masongo na maonevu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.